Ukinikaribia, moyo unasema sio maneno tu, ni jambo la moyo kwa
Nakupendaga sana mwanamke. Kuna mwanamke ambaye nimetokea kuvutiwa naye kama nilivyovutiwa na wewe.
Umeanza uongo wako.
moyo,
Unajua sifa ya mwanamke
ngozi kwa ngozi, pumzi zinacheza.
unatakiwa kumpa furaha afurahi mwenyewe.
Ukinitazama
Na eti wewe ndio unaonifahamu.
Wow.
najisahau kabisa.
Mwah.
Wewe muone.
Nakupenda mpaka najisikia raha mwenyewe. Hivi unajua wewe ni mwanamke ambaye moyo wangu umetokea kukupenda sana.
Kweli baba,
Amini.
nakupenda pia mume wangu. Umeanza fujo zako asubuhi, tutamaliza usafi kweli? Muone. Niache bwana mimi nifanye usafi. Basi basi tu chumbani.
Lione hilo.
Unajibu kwa moyo.
Sasa mwanangu, nadhani mzigo umeucheki. Sitaki kuongea sana, nitakuwa nakupoteza. Fika bei tulivyokuwa tumekubaliana basi.
Sasa sikia kama tulivyoongea mwanangu, sawa? Nikupe hapa laki saizi, alafu nyingine nitakuchekia kwenye simu hapo. Mwanangu, chukua tu hii laki hapa hivi, nyingine nitakutumia kwenye simu.
Laki unajua panakata.
Hamna mwanangu, tunasaidiana tu hivi, si unaelewa?
Laki nyingine unatumia kwenye simu, yani fanya kweli mwanangu. Hapa muda najua na wewe mazingira.
Uhakika mi yani nakuwekea kwenye simu, haina noma mwanangu.
Alafu nakupa maelekezo. Kuna zamu za usafi atakuelekeza hao majirani wengine. Kwa hiyo mimi hapa nikiondoka ndo mazima hivyo.
Haina noma.
Sitaki nijue, sitaki kusikia kuhusu wala umeme wala maji. Mwanangu wewe, siende kwenye simu.
Uhakika mwanangu, nakuchekia kwenye simu.
We Nasra. Na kwa hiyo uko bize sana na mziki. Hivi mdogo wangu, mbona hujihurumii? Yaani ndo kwanza leo umefika. Haujali kwamba hata umetembea umbali mrefu, utakuwa umechoka, ukapumzike. Ah, uko bize tu na mziki. Basi na unajisomea, kabla mdogo wangu anajisomea somea. Unasikiza miziki. Hiyo mziki inakusaidia nini?
Kaka, kuhusu swala la uchovu mi niko sawa. Alafu kingine chuo najisomea sana. Kwa hapa nimekaa ni refresh mind afu baadaye nitaenda kupumzika.
Najua kama unajisomea sana chuo. Lakini umekuja nyumbani. Usharudi nyumbani, basi upate muda angalau hata mdogo wa kupumzika mdogo wangu. Ukiangalia muda sasa hivi hapa saa 6. Hebu nenda ukapumzike mdogo wangu, sawa? Afu utaendelea hayo mambo mengine utaendelea nayo kesho. Tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nimalizie hapa afu nitaenda kupumzika.
Basi sawa. Ukalale.
Ndio hivyo sasa. Kaja kwangu sema kapata bwana takuolewa, lakini kubwa kuliko mwenzetu katoroka.
We,
Ndio katoroka, kacha bwana kamtelekeza, dada akapata bwana mwingine.
mi nilijua tu. Nilijua dada hawezi kuolewa. Yule dada ni malaya wewe, sawa? Haki ya Mungu. Si bora yangu mimi nimeolewa, nimetulia kwenye ndoa yangu, kwenye mjumba wangu. Yule dada kama vile namuona jamani.
Haya, kubwa kuliko kadanganya bwana ana mimba.
Mungu wangu.
Wameenda hospitalini kupima. Kama mimi na mwezi huu wanapima mimba na miezi 4.
Toba. Sasa sikia shoga yangu. Twende kwa Momo tukampelekee ubuyu bado wa moto.
Kama ulikuwa kwenye akili yangu. Yaani unavyojua mimi friji halipoi, haligandishi. Yaani tunatoka hapa kwa Momo.
Kama kawaida.
No kuchelewa. Tena ikibidi tuondoke saa hizi. Tukisubiri, subiri subiri utakuta mwana si wako. Alafu tukichelewa uji utapoa.
Acha we.
Kwa sasa siko sawa kabisa, maana kile mwanamke anayempata kwangu ni changamoto. Shida ni nini? Kama pesa ipo, muonekano ninao, magari, nyumba. Hebu ngoja kwanza nimpigie simu Nasra kwanza, nione kama atapokea simu yangu kwanza.
Yes, hello. Mambo safi kwema? Ah, samahani nilikuwa naomba kama una time naomba tuonane na mazungumzo na wewe. Ya, kama unaweza pia naomba uje nyumbani kwangu. Sawa basi, labda basi niambie wewe labda pengine wapi labda unahisi patakuwa sana wewe ili niweze kufika hapo. Ah, sawa nakuja. Ah, sawa nakuja sasa chapu tu hapo. Ah.
Ukinikaribia, moyo unasema, sio maneno tu, ni jambo la moyo kwa
Karibu.
ngozi kwa ngozi.
Oh, Shem. Karibu sana.
Asante.
Mbona kama surprise leo?
Ukinitazama najisahau kabisa.
Wow.
Shemambo.
Safi kwema.
Poa.
Kidogo.
Nzima. Tunakuta hodi mara mbili mara tatu hata usikii.
Hebu niache mimi nao weekend.
Shemu, habari za hapa nyumbani?
Salama kwema. Nyumbani salama kabisa. Karibuni sana.
Karibuni jamani.
Mke wangu.
Babe.
Bwana waache kwanza. Niko huku ndani. Jamaa Shemu.
Na.
Karibuni sana, mimi niko ndani kidogo.
Haya.
Sawa baba, weka pumzike. Karibuni. Niwaletee juice au maji?
Hapo sitaki chochote. Tupo sawa.
Ukisikia roho mbaya ndio hiyo. Unamaanisha hata leo mimi nikija kwako nisinywe hata maji.
Ah, jamani, sio hivyo.
Kumbe nini?
Sema sisi tuko full kabisa.
Sawa. Leteni karfa.
Haya, kipenzi, una habari gani?
Ako mimi sina hata jibu nililolisikia shoga yangu.
Iko hivi. Sinamkumbuka yule demu? Yule demu wa mimba.
Nani Merina? Huyo huyo. Kafanyaje?
Sasa hivi kapata penzi jipya.
Suzi tena.
Na kamwambia ana mimba ya mwezi mmoja. Kumbe mimba ya miezi hiyo.
Afu nyewe mwacheni utani wenu bwana. Huyo Merina mara mwisho tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya harusi yake.
Hapo hapo stop. Tunataka sisi na wewe? Hatuna utani. Tena, bora hata angetoka mwenyewe, katoka na bwana. Huyo bwana naye kamwambia kama ana mimba. Upo.
We sawa wewe.
Hivi mnasema kweli? Melina alikuwa anajichapa siku ile saluni oh. Mimi mtu akicheza na bwana wangu, naruka naye, namloga, mtoto akajimaliza pale, mara harusi, mara vitu gani? Mnaniambia kwamba amekutwa na mimba ya miezi 4 na mimba sio ya Karo.
Yote tisha shoga yangu. Yule niliwaambia hawezi olewa.
Kinikaribia, moyo unasema si. Ukinikaribia, moyo unasema sio maneno tu, ni jambo la moya kwa moya, ngozi kwa ngozi, pumzi zinacheza. Ukinitazama najisahau kabisa. Usiniulize kwa nini najisikia hivi leo. Macho
Mama wangu karibu.
Asante mama. Nimekaribia hapa ni maskani. Niambie mke wangu. Sitaki kuziona zenyewe jioni. Chenji mno. Tena za kiwango hali ya juu.
Safi.
Nimekumiss.
Nikumisi pia kipenzi.
Afu pale getini mwana mtu. Siku hizi kuna mlinzi.
Ndio mume wangu. Niliona niweke mlinzi kwa sababu mimi huwa natoka naenda kazini. Kwa hiyo nikaona ni vyema niweke mlinzi kwa sababu hapa nyumbani hakuna mtu. Si unajua tena vibaka wengi sasa hivi.
So baya.
Asante kwa kunielewa kipenzi.
Acha mimi nikaoge kwanza. Then jioni na kutoa out.
Wow. Karibu.
Hapa moja kwanza. Oh wow, mashallah.
Naomba nikupunguzie viatu kwanza.
Asante. Unajua kunishika akili mke wangu. Ndio maana mke wangu mimi kisafiri, siwazegi ujinga wote ule.
Unajitahidi kwa usafi.
Au sio? Shika hapo eneo kuna ngoma yako. Hamna kulegeza, hapa ni burudani tu nimekuja.
Ah, kipenzi.
Haya.
Amka ukaoge.
Asante.
nguvu ya tendo, nguvu ya tendo, nikiita jina.
Kia, mimi hapa sijaelewa. Nimetoka nimekuja.
Ongea taratibu, mume wangu yumo ndani, nakuomba.
Mume wako tena?
Ukinikaribia moyo unasema, sio maneno tu, ni jambo la moya kwa moya, ngozi kwa ngozi, pumzi zinacheza. Ukinitazama najisahau kabisa. Usiniulize kwa nini najisikia hivi leo, macho yako